Vitu ambavyo wanafanya Tundu Lissu ambavyo umesema ambavyo vinaweza
Vinahatarisha.
vinahatarisha usalama. Kwanza kabisa, mfano amezungumza misitu yote ya Tanzania, misitu kwa asilimia kubwa ametaja kule kwamba imepokwa na Waarabu, imeuzwa, na alisha kusema hata bandari nayo imeuzwa. Sasa hata zile sheria za kimataifa hamna mtu anaweza kauza nchi sehemu ya nchi. Hamna rais yote anaweza kuuza katika sehemu ya nchi, hata katiba yetu. Kwa sababu nawaambieni hivyo kwa sababu moja, Watanzania tulikopo hapa, ili umiliki ardhi kwenye nchi ya Tanzania lazima uwe raia wa Tanzania. Hilo la kwanza. Kwa hiyo watu wanaposikia hizi taarifa kwamba mama au Mheshimiwa Rais sehemu za misitu kama anavyosema kwamba ameziuza kwa Waarabu ama amezibinafsisha kwa Waarabu, moja kwa moja picha inamjia Mtanzania ambaye yeye sio mfuatiliaji, anasikiliza na anaamini, hiyo inampandisha hasira kuona kwamba kuna ubadhirifu wa mali zetu, kwa sababu ardhi hizi zinatakiwa zimilikiwe na sisi wa Tanzania, lakini katika mali yote asili ambayo kimsingi inazalisha uchumi wa nchi yetu, lazima afaidike nayo Mtanzania. Kwa hiyo Mtanzania anapoona fursa hii inaenda kwa watu ambao sio Tanzania, lazima awe na chuki. Na anapoanza kuwa na chuki, ndo hapo sasa mageuzi ama vikundi vya kigaidi au vikundi vya kiuhalifu katika kuipinga serikali ama kuhakikisha kwamba wanaweza wakaitoa serikali madarakani, ndio itatumika sasa machafuko, maandamano na vitu vingine na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo Tundu Lissu anafanya na ambayo tumeomba aache. Lakini mengine yote ambayo anayafanya na anasema kama nilivyosema mwanzo, tunamuunga mkono kuongea yale yenye tija. Na hata serikali nayo nadhani inafanua hivyo. Lakini dada ameuliza kwamba
Sema Tundu Lissu ni mkorofi vipi, yani akiwa kiongozi wa nchi?
akiwa kiongozi wa nchi, umesema Tundu Lissu akiwa kiongozi wa nchi, katika hotuba yangu, akiwa kiongozi wa nchi ni athari gani pengine zitakuja kama nilivyosema hapa. Ni kwamba Tundu Lissu yeye ana mkakati wa kuchukua nchi hii kwa kutumia njia za kuwajaza Watanzania chuki, mwisho wa siku wafanye maandamano, tupigane wenyewe kwa wenyewe, serikali hii iamue kwa dhamira yake kutoka, iingie serikali nyingine ya chama chingine. Sawa? Kwa hiyo anaweza kafanikiwa. Kwa sababu tunaona hata katika nchi nyingine wapo watu, wapo viongozi walishafanya hivyo, hasa wapinzani, wakaingia, lakini hata akiingia ndio tunamwambia hapatokalika, kwa sababu alichokifanya yeye, anachokifanya yeye sasa hivi, hata na watu watakuja kufanya hivyo hivyo. Kwa hiyo tunajikuta kwamba tuna nchi ambayo huyu akitoka anatumia njia ile ile kama aliyotumia mwenzie. Na ndio maana tunasema aache, kwa sababu njia hii si nzuri. Kwa hiyo nadhani hapo nimekujibu swali lako dadangu. Na tunaongea kwa mlengwa wa sio yeye tu, kwa wote. Yaani kwamba hivi wajitathmini, kwa sababu kama kuna swala la katiba mpya kama ambavyo wenyewe wanaiamini katiba mpya na sisi tunaiamini katiba mpya. Katiba mpya mama ameshairidhia. Na nyinyi wote mnafahamu. Japokuwa mwanzo kulikuwa kuna ugumu kidogo wa katiba mpya, yuko rais alisha kusema katiba mpya sio kipaumbele chake. Na mlishaambiwa kwamba katiba mpya ni chokochoko. Lakini sasa hivi katiba mpya imeruhusiwa, mchakato wa katiba mpya umeruhusiwa. Na sisi tunamuunga rais kwa kauli yake. Tunamuunga Mheshimiwa Rais kwa kauli yake ya kusema kwamba katiba kwanza, Watanzania wapewe uelewa nini maana ya katiba. Ni jambo la msingi sana. Dada, wewe ukiwa kama mwandishi habari, hata ukipita tu katika maeneo tofauti tofauti, ukijaribu kuuliza hata Watanzania wawili watatu kuhusiana na katiba, wengine hata maana yake katiba mtu hajui. Umeona, hata vipengele vya kwenye katiba hajui. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sana wa Tanzania waelewe katiba kwanza katika mchakato, ili waweze kushiriki vizuri, kutoa maoni yao, nini kiwepo nini kisiwepo, lazima katiba waifahamu. Kwa hiyo sisi tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais kwa kauli hiyo ya kusema kwamba Tanzania wanapaswa sana waelewe nini maana ya katiba. Na kwa kumalizia tu nikwambie dadangu kwamba hatuongei vitu hivi kwa kubahatisha. Hatuongei kwa kubahatisha. Tundu Lissu ni mkorofi sana. Yaani hilo mjue tu. Na naambieni hili muandike kabisa huko. Tundu Lissu ni mkorofi sana. Nyinyi sijui kama mnafahamu. Tundu Lissu mpaka anapoongea dakika hii, hata mwenyekiti wake haelewani naye. Mwenyekiti wa chama chake haelewani naye kabisa.
Hakuna mzalendo mwingine.
Yaani aelewani kabisa na mwenyekiti wake kwa sababu tu yani kwamba yeye anafanya vita, yani akifanya vita na wapinzani anataka paka ndani, kwa sababu mule ndani wenyewe kule hapakaliki. Hata rais juzi alisema, na hilo sio, hiyo sio siri. Hapakaliki. Juzi hapa hivi karibuni tu hapa alisema kwamba mwenyekiti wake amelambishwa asali. Nyinyi mkusikia? Maana kulambishwa asali mnajua maana yake? Maana kulambishwa asali maana yake ni msaliti. Sasa cha kujiuliza ni kwamba chama gani hicho ambacho kinataka kushika dola kina makamu mwenyekiti kamtuhumu mwenyekiti kwamba ni msaliti, kwamba amewasaliti Chadema, kamati kuu ya nidhamu imekaa kimya, maana inamuogopa, si ndio? Na inamuogopa kwa sababu ni mkorofi kweli kweli. Tundu Lissu hata majirani zake kwenyewe hapakaliki. Kidogo tu kesi, Tundu Lissu anataka kupeleka hata mahakamani kwa sababu 500 au 1000. Yaani mambo naambieni vitu ambavyo sio vya kucheka. Tundu Lissu anakusongesha mahakamani hata yani kwa jambo hata ambalo lingetakiwa lifanye tu mazungumzo, yeye anakupeleka mahakamani, au pengine anapenda ile apelekwe mahakamani, awekwe ndani. Ndio maisha yake ambayo anayapenda huyu bwana. Yaani anapenda sana maisha namna hiyo. Na ndio maana msishangae kuona hata hapa, kwa sababu mimi mwanzo nilishasema kwamba mimi nilisema kwa kutoa tu mwongozo, nikasema jamani, hawa wanasiasa hebu watumie basi fursa hii fursa ya kuwashawishi Tanzania kuwaunga mkono kwenye chama chao, watumie vizuri. Watumie vizuri kwa maana gani? Ni kwamba wazungumze yale ambayo yanaweza kuwasaidia katika chama chao waweze kupata uelewa kwamba chama chetu ni vipi, umeona bana, na twende vipi. Lakini sasa yeye Lissu anafanya zaidi akiwa na target zake. Kwa hiyo unaposema kwamba ni mkorofi, ni mkorofi kweli kweli. Yaani si kwamba kawaida, ni mkorofi, huwezi kukaa naye meza moja yule bwana. Yaani lazima utofautiane naye tu, na unapotofautiana naye yeye ndo anapopenda. Yaani mkiwa na amani yeye hataki. Kwa sababu kama kuna maridhiano lakini hataki maridhiano, nafikiri mtu yeye anataka nini sasa? Kama kuna milango, kwa sababu kama sasa hivi Chadema walikuwa hawashiriki hata kwenye kituo cha demokrasia Tanzania kulingana na siasa ambazo zilikuwa zinaendelea. Ni kweli ama si kweli? Lakini sasa hivi Chadema wanashiriki. Jiulizeni wanashiriki kwa sababu gani? Kwa sababu wameona kuna mwenendo mzuri wa kisiasa nchini. Kuna mwenendo mzuri wa kidemokrasia nchini, na ndio maana wakaridhia tushirikini kwenye kituo cha siasa Tanzania, cha demokrasia Tanzania, tushirikini. Na kusema kama tushirikini maana yake ni kwamba wameridhika. Sasa Chadema wameridhika, Tundu Lissu hajaridhika. Sasa mtu hivyo anataka nini? Na tayari kuna milango ya kuzungumza yale ambayo ana nani huko, milango ya kuzungumza ipo. Na mama ameruhusu, jamani njooni tuongee, kama kuna shida iko njooni tuongee, hataki. Sasa mtu anataka nini? Kwa anataka kila kuicha ni vita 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 vita. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, mimi niwashukuruni sana, na kwa kuwa muda umeenda, nisiruhusu tena maswali. Kwa kusema nikiwa kama mwenyekiti, mkutano huu nimeufunga